Za ndani bwana, tumejitahidi kumtafuta kaka yetu Haji Manara bwana.
Haji amefanyaje?
Haji Manara na Songo,
Si jana zile ndu nini?
Ana jipya jingine.
achana hizo hizo.
Eh?
Haji na Zai inasemekana bado haijawa official, lakini producer amejitahidi kumpigia sana simu Haji Manara.
Wewe
Na sio kawaida, Haji Manara ni msikilizaji mzuri sana wa Mashamsham
Wa mashamshamu eh.
na anapokeaga simu zetu.
na Zailisa, na waga anapokea simu hata kwenye za mkononi. Hebu Babu mpigie.
Tujaribu.
Mjaribu.
Jaribu.
Maana imesemekana bwana wameachana. Yaani sio kuachana, wale wanandoa. Mimi sipendi watu waachane.
We toa miwani.
Yaani mimi sipendi kwa sababu dini ya nitoe
Toa miwani ehe, ukiwa unasema upendi.
nini tena nataka nitoe?
Basi
Ehe, msema ukiwa upendi.
Mimi sipendi watu waachane.
bismillah. Huyo bwana. Au si wal munafikuna thalatha.
Alama za munafiki ni tatu.
Ni tatu.
Kwa mimi mnafiki.
Haya jamani, tuombeane dua.
Wale hawajaachana, wale wamegombana.
Lakini
Unajua kwenye ndoa
Wamekwaruzana.
kuna kukwaruzana.
msishangae. Kukaruzana kupo. Kwani nauliza sasa hivi kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi yupo kwenye ndoa yake hajagombana?
Piga simu Babu Idi. Piga simu.
Sembuse Haji Manara na Zailisa.
Kwa nini upigi?
Namfikiria Anko Bugatti akiwa na mudi zake.
Wewe Anko Bugatti sisi tutaongea naye.
Wewe unajuaga mudi zake?
Mimi usinitaje. Ukinitaja tu mwili inabadilika.
Yaani mbona Mambinyo hapa ndo ange?
We piga. Sisi tutazungumza naye, tupo watu watatu.
Wewe piga wewe. Kwa sababu pale Zai kaitoa ile Bugatti kairudisha Zai nani?
Zailisa.
Kuna Zai moja hivi kwa nitaja Zai Bugatti. Alikuwa anaitwa Bugatti, kaifuta, kaika jina lake mwenyewe, si mzee wake kamweka.
Haya, huyo hapa.
Mama. Bismillah.
Sema huyu nakwambia simu ikiitaga ya Manara
Simu inaita eh. Kaka, asalamu alaikum.
Sawa.
Vipi hali ndugu yangu?
Salama.
Pole bwana Idris hapa. Jana nilikupigia ukawa upo kwenye msiba wa Mheshimiwa Mchengerwa.
Na sasa hivi bado niko kwenye msiba Zanzibar, kwa msiba huo wa Mchengerwa.
Bado uko Zanzibar.
Tuko Zanzibar.
Haya, tuweze tukapata nafasi kidogo tukazungumza jambo hapo kaka.
Haiwezekani, niko kwenye msiba sasa hizi shekhe. Msiba siwezi kutoa nafasi, yaani msibani hapa niko msikitini, nitatoaje nafasi ya kuzungumza lolote? Kwa heri bwana, niko msikitani, ni msikitini, niwe radhi brother.
Haya, haya inshallah brother, ukimaliza basi tutazungumza. Haya.
huyu kaingia chini.
Mbona hiyo simu imekatwa haraka haraka hivi?
Sasa Juma.
Hiyo simu imekatwa haraka haraka. Wewe ungemuuliza yupo na Zailisa.
Kaikata. Kwa nini hujamuuliza msibani upo na Zailisa?
Wewe naye mbona hujauliza? Mpigie tena.
Wewe simama mikata.
Sasa wewe ungeichombege msibani upo na mke wako?
Nasema yuko msikitini sasa hivi.
Shemeji yuko wapi?
Yuko
Sasa si amesema yuko Zanzibar kwenye msiba, umeambatana na mke wako.
Kwenye msiba.
Achana na kwamba alipo exactly, ni kwamba umeambatana na shemeji yetu wifi.
Haya, nikupe namba hapo sasa. Haya.
Sema chuma kinajuaga kutupa pressure hiki.
Na ukiangalia hata mudi yake katika maongezi tofauti na vile ambavyo
Umesikia?
Labda kwa sababu ya msiba.
tumemzoea sisi.
Akasema mimi siwezi kutoa msiba, siwezi kutoa nafasi kaka kati nipo msibani.
Lipo msibani. Na ingekuwa jambo jingine Haji angeenda kukaa pembeni kwa sababu kama kuzika sio shazika. Umezika jana, si ndio?
Ila Babu Idi umetukosea.
Umetukosea sana, ungemuuliza yupo na Zai, mpige Zai.
Tupige zee.
Mpigie Zai.
Mpige Zai.
Sasa kuongea ngoja
Sasa hivi mpigie Zai.
Zai kama msibani ipo upande wa wanawake, mpige Zai.
inaita.
Hawezi kukaa na mume wake.
Mpigie Zai.
Hawezi kuwa pamoja.
Hawezi hata siku moja, mpige Zai.
Sema wewe Juma kumbe una viboko yako eh?
Sina la kiboko, sina.
Wewe umeona anavyomuogopa hapo.
Oe!
Si wewe simuogopi. Si kaka yangu yule namheshimu tu.
Sasa umeingia chini ya meza kwa nini?
Swala hii habari nzito, habari za ndoa hizi jamani, kwa nini?
Sema Bugatti ni kaka yetu, kwa hiyo ndoa ni kitu kikubwa eh.
Mimi sipendi watu waachane kabisa.
Mpigie.
Mwiko. Mungu anusuru mimi. Mpige.
Tumtafute shemeji sasa.
Huyu Zai.
Asema
Ikiita
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Patikana.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Haya, tujaribu ya pili.
Oh, piga tena, piga tena.
Ana namba 2.
Namba 2 eh.
Oh, Angelina. Namba unapiga.
Hii naona kama ina dalili ya kuita.
Ina dalili tena.
Hii inaita.
Inaita.
Mashallah. Huyu anaenda wapi? Mbona huyu anaogopa? Huyu anaogopa nini? Nini jamani? Juma toka bwana huko.
Pigie shemeji yetu udugu.
Wifi yetu kabisa huyo.
Na udogo huyo.
Juma hamna si familia sisi.
Sitaje.
Juma si familia hii. Tunazungumza. Mambo yanazungumzika.
Kabisa.
Kama ni uvumi basi una nini?
Akanushe.
Na ndio maana tukasema inasemekana.
Hatujasema moja kwa moja.
Apokee ngo. Po msibani.
Kwa msibani nayo watakuwa pamoja kwa msibani.
Ngoja ite ite mpaka ikate. Na
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Mimi niliwaambia.
Haya, basi koja akimaliza msiba tutazungumza.
Haya bwana, kwa hiyo hayo ndo inavyosemekana, unavyosikia.
Hii inavyosemekana, na bado tunaendelea kuwatafuta. Najua atakupigia kama mpaka kesho. Naomba uje na jibu, umepigiwa simu na Haji Manara, umepigiwa simu na Zailisa, kwa sababu kiubinadamu
Inshallah. Inshallah.
Ukikuta missed call unarejesha.
ukikuta miss call za watu unapiga, bwana kuna shida gani? Huwezi, you never know.
Inshallah.
Salama.
Inshallah Bugatti huwa anarejea, atapiga.
Nikajua ulivyoshika simu hivi umenishtua kidogo, nikajua simu inaita.
Ukaisi ndo anapiga tena.
Kwa hiyo hali kul hali, jamani tuwaombee kama kuna shida yoyote, wale ni wanandoa na Ramadhani inakuja.
Alafu tunaingia mwezi wa Ramadhani.
Tushazoea zile drama zao, bibi na bwana wameingia huku wametoka, wameingia huku hivyo.
Magomvi hayana maana. Tunatamani kuona wanalishana halua mwezi wa Ramadhani.
Kabisa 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 kabisa.